Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kitendo ambacho babake Dem wa Facebook alichomfanyia, kitendo ambacho kinaonyesha kwamba babake anampenda sana. Na for well now Dem wa Facebook amekuwa mgonjwa, amekuwa na homa pale ambayo imekuwa ikimkalia kabisa, na to some point ikaweza kumfanya akawa anazungumza different si kama kawaida, akawa anatatizika sana kuzungumza. Na kama mzazi ambaye anapenda binti yake, aliweza kwenda pale mbele na kuweza kumwambia kwamba amekuwa akimwombea ndiposa aweze kupona haraka, na pia akaweza kudokeza kwamba ugonjwa ukizidi anaweza mtembelea ajue namna gani ataweza kumsaidia ama ataweza kumpeleka hospitali. Na Dem wa Facebook aliweza kushare huu ujumbe ambao babake aliweza kumtumia pale, na alisema hivi: "Praying for your healing. If it troubles you, I can come over." Na akaenda mbele na kuweza kumpa hongera babake kwa kuweza kumtumia maneno mazuri hivyo, na akamalizia na kusema "my lovely dada", na ni kitu ambacho kiliweza kufanya hao mafans wake kuweza kumkosoa na kumwambia kwamba asiseme ni baba yake, aseme ni baba yao. Na wa kwanza comment alikuwa huyu anaitwa Tigeress Sam 23 ambaye ni die hard fan wake Dem wa Facebook, alisema "That's our dad." Mure akasema "At your lovely dad, I beg he's our lovely dad too. Zoea you other siblings mapema juu tuko wengi, we love him." Shanbeb umeanza kuwa mchoyo si ndio? Say our dad. Melissa alafu kuna mimi. Mwende Ndeto akasema huyo baba yako ako na mtu ama unaweza ni connect. Shaba naye akasema speedy recovery. Kumbari Tracy akasema "Sweet, the moment you introduce him to us he became our dad too." Misunderstood naye akasema "Having intentional parents is such an underrated blessing. Get well soon baby." Mtoi Angeli akasema "Quick recovery to you, my role model. Sickness is not your portion mami." Na kwa wale ambao hawajui kwamba babake Dem wa Facebook amekuwa akiplay big role katika success yake Dem wa Facebook, amekuwa very supportive kwake Dem wa Facebook, na amekuwa akimuombea, amekuwa akimfunza maadili mema ya Kikristo, ndiposa Dem wa Facebook hakupotea. Dem wa Facebook amekuwa na maadili mema, ni mwanadada ambaye anajiheshimu, anajituma kwa kazi yake, na hii yote ni kwa sababu ya baba yake.